Umekuwa ni DJ ambaye unatembea sana nje. Ukiangalia muziki wa Tanzania kwa Watanzania wa sasa hivi, wasanii wanavyojaribu kuweza kuupushi muziki wao, ukifananisha na nje, unahisi wasanii wa Tanzania wanakosa kitu gani haswa kusababisha muziki wao uweze kusogea mbele zaidi?
I think mi turudi labda kwenye ubora tu wa nyimbo ambazo wanafanya. Unajua sisi tunafanya mziki ambao sio, yani sio wa masafa marefu, tunafanya mziki wa kwetu, kwa hiyo tunajitia wigo wa hapa hapa. Lakini tukifanya mziki wa masafa, mbona wakina Vanessa wanatoka, wakina Diamond, kwa sababu wameshatembea, wanaangalia soko la kule wanafanya nini, so wanajifunza. Wakija hapa unaweka vionjo kidogo vya kule kidogo kidogo hivyo hivyo, mwisho wa siku na kule nao wanaelewa.
Wa Nigeria hawafanyi muziki wa Tanzania, lakini still wanapendwa hadi Tanzania. Unaposema kwamba wasanii wa hapa kidogo wachanganye na vionjo, inamaanisha kwamba muziki wetu sisi haujitoshelezi kuweza kusikika mbele.
Amna, kifupi ni kwamba kwanza hata nikianza kwenye productions bado sisi tunafanya kwa hali ya chini. Wenzetu unajua kidogo wamejiongeza, wamesoma nini, kwa hiyo wanajua wanachokifanya. Si wengine tunafanya labda kwa experience, lakini hatujui kabisa unatakiwa ufanye hivi mpaka iwe hivi, nataka kitu fulani nifanye hivi, inabidi tujiongeze.
Wewe umeshakuwa DJ kwenye show za Davido, wasanii wakubwa wa nje ya sema wasanii wakubwa Afrika kwa ujumla, wao wanazungumziaje muziki wa Tanzania?
Wanaokubali lakini sio kivile sana, kwa sababu ni ngumu sana kusikia mziki wetu unachezwa nje, yani hauna nafasi kubwa sana.
Kwa upande wako wewe ukiwa kama DJ, kuna skendo kwamba ma DJ mnakuwa mnaomba sana pesa wasanii. Kwa upande wako wewe ambao umetembea, mimi nakuchukulia kama mfano kwa sababu umetembea sehemu nyingi sana. Kwa hiyo una experience kubwa sana. Naamini wewe msanii akikupa 20,000 kwa kweli sio hela kwa sasa hivi. Wewe unaonaje kuhusiana na hii kasumba? Je, ni kweli kwamba ma DJ mnachangia kushuka kwa muziki kwa maana wasanii wengi hawapati chance kutokana na nyinyi kutanguliza sana pesa mbele?
Cha kwanza mimi sijawahi kupokea hela kwa msanii yoyote, wala hata wengi wanamkuja sometimes mtu anakupa hela anambia mimi bro, unaweza ukanipa hela nikachukua na ngoma yako ikawa mbaya na sipigi, ila ngoma yako ikiwa nzuri mimi nitapiga bila hata hela. Wangapi tumewasupport mpaka sasa hivi watu wakubwa, lakini hawajui wamepata support wapi, lakini si hatuchukui hela, inategemea. Lakini kuna watu wachache ambao wanachukua. Mimi binafsi kwa sababu hela nitachukua hela nitapiga nyimbo leo, kesho nimeacha, haifai, haitofika kokote.
Umeshafanya kazi nje ya Tanzania pia, kwa upande wako mapokezi, wasanii gani wa hapa Tanzania ambao huko mbele unaona kabisa kwamba ukipiga ngoma yao club kweli kabisa unaona watu wana vibe la kutosha?
Ni wasanii wale wachache sana, unakuta labda kidogo Diamond, Vanessa, Alikiba, wakina Navy Kenzo, ndo watu kama hao. Unakuta sisi tunahitaji namba ziongezeke. Watu hao kila siku inabidi wasanii wawe wengi. Ndio maana wenzetu wametuzidi, kwa sababu wa Nigeria wako wengi, wa South Africa wako wengi, sio wengi sana kama wa Nigeria, lakini wa Nigeria wako wengi afu wanasapotiana, wanapenda vya kwao. Sisi bado hatujapenda vya kwetu.
Eh bwana, bro, shukrani sana ndugu yangu. Haina noma, haina noma.